Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika tena kwenye kipindi cha lisali moja angalau la kiroho. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mkaribishe ndugu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mkaribishe ndugu yako, mwambie mwalimu yuko hewani muda huu. Haleluya. Mkaribishe rafiki yako, mkaribishe ndugu yako, mwambie mwalimu yuko hewani muda huu. Haleluya. Ninakusalimu tena kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Somo kuu tulilonalo ni itambue na ikomboe nafsi yako kwenye ulimwengu wa roho. Itambue, yani unaitambua nafsi yako ikoje, imeumbwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Na unaikomboa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuitambua ni kazi nyingine na kuikomboa ni kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye utangulizi nilikutambulisha nafsi yako ikoje, nilikufafanulia ijapokuwa si kwa wingi. Nilitambulisha nafsi yako ikoje, nilikufafanulia kwa uchache. Lakini ukiendelea kukaa na neno la Mungu, ukiendelea kukaa kwa Mungu, utaendelea kufundishwa nafsi yako inaumbwa na nini, ikoje. Utaendelea kuikomboa nafsi yako. Tumekwisha kufika mbali kidogo, tumeona nafsi yako inaundwa na urithi, utajiri na baraka. Urithi uliopewa na Mungu upo kwenye nafsi yako. Utajiri uliopewa na Mungu uko kwenye nafsi yako, na baraka ulizopewa na Mungu ziko kwenye nafsi yako. Lakini shida inakuja pale ambapo huo urithi uliopewa na Mungu hauna, baraka ulizopewa na Mungu kwenye ulimwengu wa roho hauna. Aidha umeibiwa, aidha zimeblokiwa, aidha zimefungwa, aidha zimeharibika. Huo ndo ukombozi tulionao. Tumekwisha kwanza leo, ni bila shaka ni siku ya tatu, tunaangalia ukombozi wa urithi wa baraka na utajiri wako kwenye nafsi yako. Leo bila shaka ni siku ya tatu. Haleluya. Anasema hivi, utajiri au maskini, kumiliki au kutokumiliki, inaanzia kwenye nafsi yako, kwenye nafsi yako, kwenye ulimwengu wa roho. Utajiri au umaskini, kumiliki au kutokumiliki, inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jinsi ya mwili tunakuona haumiliki, kwa jinsi ya mwili tunaona unamiliki, kwa jinsi ya mwili tunaona ni maskini, kwa jinsi ya mwili tunaona ni tajiri, unamiliki. Lakini mchakato umeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Roho Mtakatifu nakualika katika kipindi hiki ukanipake mafuta mabichi kwa ajili ya watoto wako na watoto wako na wana wako. Ee Bwana Yesu, tufungue akili tupate kuelewa maandiko, tupate kuelewa elimu hii, tupate kufunguliwa akili na nafsi, ili Bwana jina lako litukuzwe. Liko tukufa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya. Hebu nisaidie Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Haleluya. Utajiri au maskini, kumiliki au kutokumiliki, inaanzia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kategori ya nafsi. Ulimwengu wa roho kwenye kategori ya nafsi. Nisaidie Mathayo sura ya 21 ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. Ni neno la kinabii. Utajiri wako ni unabii. Umeshatolewa unabii. Haleluya. Umeshatolewa unabii wakati unaumbwa, wakati unaishi, na wengine wamekutolea unabii, wengine wamekutamkia baraka, ila haujazipata. Yesu ana macho ya rohoni, anaziona kwamba kuna punda sehemu fulani ni wa kwangu, ni urithi wangu, natakiwa nimpande. The same applies to you. Kuna jambo Mungu ameshakutamkia, kuna jambo mtumishi wa Mungu kashakutamkia, kuna baraka umeshatamkiwa na watu. Ubarikiwe mwaka huu, ubarikiwe ujenge mwaka huu, ubarikiwe uwe na gari mwaka huu, ubarikiwe uwe na watoto mwaka huu, ubarikiwe uolewe mwaka huu, ubarikiwe uoe mwaka huu, ubarikiwe upate kazi. Umeshatamkiwa hizo baraka, ila kuzipata inakuhitaji uwe hodari. Yesu alikuwa hodari, amefunguliwa macho ya kiroho, anamuona kuna punda na mwanapunda, anatembea katika unabii aliotamkiwa, anatembea katika baraka alizotamkiwa. Haleluya! Alitumwa kutoka mbinguni. Kutumwa kutoka mbinguni sio ufike hapa duniani uanze kubweteka. Ndiyo maana unaweza ukawa umepewa vitu kutoka mbinguni, lakini inakuhitaji maombi. Yesu ametoka mbinguni kwa mission ya kutuokoa, lakini kuna kusahau, lakini kuna kupungukiwa nguvu, lakini kuna kuzongwa zongwa. Ndiyo maana ametoka mbinguni, lakini lazima awasiliane na mbinguni, aende kwenye maombi. Haleluya! Aingie kwenye maombi, aingie kwenye kufunga, awe hodari. Ametoka mbinguni, kumbuka, na ni Mungu. Kuna vita. Umebarikiwa. Haleluya! Baraka zako zipo, wewe ni tajiri, wewe sio maskini, tajiri, ila sasa inakuhitaji mchakato wa uhodari. Yesu ametoka mbinguni. Aha, ndiyo maana Mungu anasema unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe, umkumbushe kwamba mimi nimebarikiwa watoto, nimebarikiwa majengo, nimebarikiwa gari, nimebarikiwa mazao. Umkumbushe. Haleluya, umkumbushe. Njoo tuojiane, eleza maneno yako, njoo tuojiane, uojiane naye. Ah, Mungu, mwaka huu naomba unisaidie nifungue duka, nifungue kampuni. Oh, unaojiana naye. Ah, ukifungua mwaka huu naona ujawa matured enough, au nakuona bado una kiburi cha majivuno, nikikupa hii kampuni utaanza kuvimba, au nakuona kuna kitu sio ni kibaya kitakutokea nikikupa sasa hivi. Kuna mtu bado hajaondoka kwako, muondoe huyu kwanza unayemuita boyfriend, kumbe ni wakala wa shetani, ndio nitakupa hiki. Mnaojiana naye, njooni tuojiane. Kama unavyoona mtu anakuja na kwenye interview anaojiwa, wanaelezana, ndivyo unavyohojiana na Mungu. Lakini baraka zako zipo. Mbona Mungu baraka mimi wengine wamebarikiwa, mimi sijabarikiwa? Au mimi hukunipa baraka? Amekupa baraka, lakini unashindwa kuzipata. Ujawa vizuri kiroho, bado na roho mbaya, utawanyima wajane. Haleluya! Ndio maana kile ulichonacho sometime kinacheleweshwa. Huyu anapunda na mwanapunda ameshaandaliwa kwa kazi yake, ampande, ila amefungwa mahali. Anasema enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye amefungwa. Ni wa Yesu amtumie katika huduma, ila amefungwa. Baraka zako zipo, pikipiki yako ipo, gari lako lipo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya Injili, ila limefungwa. Natembea kwa mguu kufanya Injili, ila pikipiki yako imefungwa, baiskeli yako imefungwa, gari lako limefungwa kwa ajili ya Injili ya Mungu. Na Mungu anaelewa kwamba Huyu nimeshampa gari kwa ajili ya kuzunguka Tanzania au nchi nzima kwa ajili ya kuhubiri Injili, nimeshampa gari lake na shehena ya mafuta nimeshampa, ila sasa gari lake liko Chalinze limefungwa, liko Mbeya limefungwa, liko Dodoma, liko Shinyanga, liko Tanga, limefungwa na wachawi. Nenda mpaka kile kijiji kile, mtamkuta punda na mwanapunda amefungwa. Kumbuka wewe unayemcha Mungu, wewe unayemcha Mungu, vitu vyako si vya kwako, ni vya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sio napewa nyumba, baraka ya nyumba unaigeuza kuwa dangulo, unaigeuza kuwa watu kujiuza. Ndio hapo ndipo utakapomtambua wakala wa kuzimu anayetegemea mali za kichawi. Atajifanya mwema huku, lakini lazima awe na kitu kinachomwakilisha shetani, eiza bar, eiza sehemu ya kujiuza, eiza kasino. Umeelewa? Yaani lazima awe na kitu cha kishetani, eiza awe na kitu cha kutesea watu lijengo, au awe na kisehemu cha kuuzia wadada cha asili, au awe ni shoga, au analawiti, au ni anasagana kisirisiri, ila watu wenye macho ya rohoni wanamuona, au awe ni tapeli. Lazima awe na kitu kinachomwakilisha shetani. Hata kama huko atajificha ni mwema, kanisani anatoa sadaka nyingi, ila lazima awe na kitu kinachowakilisha wakala wa shetani. Huyo ndo utatambua kwamba baraka zake amelazimishwa kuzidaka kichawi. Ndio utamgundua kwa staili hiyo. Haleluya. Nenda mpaka kijiji kile, utamwona punda na mwanapunda amefungwa. Anatakiwa aende sehemu kwa punda, ila punda wake amefungwa, na ni Yesu. Alitumia mamlaka, alitumia uhodari wake. Gari lako limefungwa kwa ajili ya Injili. Gari la Injili limefungwa, limefungwa na wachawi, limefungwa kwenye nyumba ya mtu, limefungwa na yule ndugu ambaye amekuibia nyota. Unatakiwa uhodari, ufungue magari, ufungue nyumba, ufungue vitu kwa ajili ya Injili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unakuwa ni wewe umevimiliki, ni baraka. Ila sasa hii baraka Mungu ana hisa yake kwenye hizo baraka ulizopewa, ana hisa yake kwenye hiyo baraka. Akikupa nyumba, Mungu ana hisa yake, ana hisa pale. Ana hisa. Shalom. Ana hisa. Akikupa pikipiki, ana hisa yake pale kwa ajili ya kupeleka kazi yake. Akikupa fedha, Mungu ana hisa. Ndio maana fedha zimefungwa. Nenda mpaka kijiji kile, utamwona punda na mwanapunda amefungwa. Fedha yako imefungwa kwa sababu gani? Ikifunguliwa tu unaenda kujenga kanisa, unaenda kusaidia yatima, unaenda kusaidia wajane, unaenda kuifanya kazi ya Mungu, unaenda kusaidia watumishi wa Mungu. Ndio maana fedha yako imefungwa. Sasa unatakiwa uhodari wa kuifungua. Ni baraka zako, ni za nafsi yako. Punda na mwanapunda ni wa nafsi ya Yesu kwa ajili ya kutimiza kazi yake. Ameshatamkiwa kwenye nafsi yake, ila kipengele ni kwenda kumfungua ili afanyeje? Amtumie. Hebu tuangalie tena kitabu cha Mathayo hiyo hiyo 17 20 na 27. Mathayo 17 20 na 27. 20 na 20 mpaka 27. Mathayo 17 20 mpaka 27 anasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana ami nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Ehe. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watumwa, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Hata walipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakisema, je, mwalimu wenu hutoa nusu shekeli? Akasema, hutoa. Na Yesu alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi Kama ni hivyo,